Mwakilishi wa kike gatuzi la Isiolo Mumina Bonaya ameitaka idara ya usalama jimboni kuwakamata wale wote ambao amekuwa akihusika na biashara ya dawa za kulevya.
Nguvu ya sheria. Shida ni implementation. Kama saa hii Isiolo imekuwa center of all drugs coming from every corner. Imekuwa kama transport corridor ya hizi drugs. Zinakutana zote hapa. So ni wale security agencies kuhakikisha that katika jamii hizi mihadarati haziingii kwa vijana. Wale wanahusika wanafaa kushikwa, na hiyo si kazi ya viongozi, hiyo ni kazi ya security apparatus. So as we do this, we also appeal to security apparatus to do their part. Viongozi wa dini pia tunawaomba wafanye part yao, kwa sababu kuelimisha vijana pia katika dini inasaidia vilivyo. Na sisi pia kama viongozi na kada pia kama organization watapata kufanya part yao. So it is everybody's responsibility.
Hata hivyo, amewataka vijana kujiunga na TVET hapa jimboni ili kusoma kozi tofauti zitakazo wafaidi.
Sisi hapa kazi yetu ni kuhimiza vijana wasiingie kwa mambo ya mihadarati, waangalie alternative ways ya kuspend their time. Najua wengi hawana makazi, wako unemployed, wamesoma, wako nyumbani. Saa zingine hiyo frustration inawapush kwa mambo ya mihadarati, lakini kuenda kwa mihadarati si tunasema sio suluhisho. Suluhisho ni kutafuta namna ya kuweza kujimudu kimaisha. Kama saa hii serikali imeweka TVET kona yote ya hii nchi. Hizo TVET ukiangalia most of it hata hapa Isiolo County ni courses nzuri nzuri inapeanwa hapo, lakini vijana wetu bado hawajatoka kwenda kusoma. So si tunahimiza vijana kuliko kukaa idle na kuingia kwa mihadarati, ingia TVET, ingia Village Polytechnic, soma skills ambaye itakupatia uwezo ya kujimudu kimaisha. So hivyo ndo tunawahimiza, na pia wakue kwa mambo ya dini, kwa sababu dini pia inazuia watu wasiingie kwa mambo ya ulevi. Kwa hivyo maombi yetu, mimi kama mama, kama dada yenu nyinyi vijana, na kama kiongozi wenu ambaye mmechagua, na wajali kwa mambo ya drug and substance abuse, tukishirikiana na viongozi wengine tutaendelea kufanya zingine na zingine na zingine mengi ambaye itaweza kutoa vijana wetu mawazo yao kutoka kwa mihadarati na kuwaleta kwa mambo ambayo wakifanya inawezesha wao kujimudu kimaisha.
Yanajiri hayo ambapo matumizi ya tobako akiongoza kaunti Isiolo kama anavyoelezea Aris Mwangi kutoka NACADA.
Kama NACADA tunatambua kwamba shida ya utumizi wa dawa za kulevya na utumizi mingi ya pombe iko kila mahali, haiko tu hapa Isiolo. Ni vile tu katika kila eneo kuna ile dawa ya kulevya ambayo imeongoza, na katika hii kaunti yetu, hii kaunti ya Isiolo, utumizi wa tobacco ndio uko juu zaidi, ukifuatwa na utumizi wa miraa na khat, na tuko na mikakati. Tournament ni mojawapo ya mikakati ambayo NACADA iko nayo. Tutakuwa na mikakati mingine kama ile kuenda kwa jamii kuwaelimisha kuhusu utumizi mbaya wa dawa za kulevya. Pia tunashirikiana na county government ndio tuweze kupata an outpatient pale County Referral Hospital, ndio hawa vijana ambao wameathirika waweze kuenda pale na wapate usaidizi. Tunashirikiana pia na viongozi wa dini tofauti ndio waweze kuongea na wale washiriki wao, kuongelesha wazazi, kwa sababu kila kitu inaanza pale kwa familia. Kwa hivyo kama NACADA tunasema hii campaign si ya NACADA tu, tunawaita watusaidie, tunawaita tushirikiane ndio tuweze kupunguza utumizi mbaya wa dawa za kulevya na pombe. Asante.
Kiripotia Kamachu TV ni ripota 001 Wajumbe Kamachu.